Mkoa wetu wa Katavi ni miongoni mwa mikoa mipya, una miaka 10 sasa, unaelekea sasa kuwa sio mkoa mpya. Miaka 10 sio michache, tunaendelea kukua, na kwa maana hiyo tunahitaji kutangaza zaidi mambo yanayofanyika ndani ya mkoa wa Katavi, yanayofanywa na serikali yetu tukufu ya awamu ya 6, lakini pia kutangaza fursa mbalimbali tulizonazo ndani ya mkoa wa Katavi, kuwaonyesha watu kwamba Katavi waliokuwa wanaifahamu miaka 8 7 iliyopita ni tofauti sana na Katavi tulionao sasa hivi. Tunashukuru kwa sekta hii ya mawasiliano, habari na teknolojia inatuwezesha kufanya hayo. Niombe tu kwamba Mheshimiwa Waziri, yale maeneo ambayo bado hayana mawasiliano mtusaidie kuweza kupatikana kwa mawasiliano, kwa sababu mkoa wetu wa Katavi ni mkoa wa kilimo. Wananchi wetu wanapata taarifa mbalimbali kupitia mitandao ya simu, mambo ya hali ya hewa, masuala ya masoko na mawasiliano mengine kwenye sekta ya usafirishaji wa mazao yao na vitu vingine. Kwa hiyo hilo ndio ombi kubwa kwetu kwamba basi uimarishaji uendelee kuwepo katika sekta mbalimbali za mawasiliano ili wananchi nao waweze kufaidika na hayo, na hasa yale maeneo takriban 20 ambayo tumeyataja kwenye ripoti hapo. Kuna vijiji vimetajwa ambavyo vinahitaji havina kabisa mawasiliano ya simu, kwa maana kwamba makampuni binafsi, lakini na sisi wenyewe makampuni yetu ya TTCL bado hawajafikisha huduma kule. Kwa hiyo ukienda kule basi simu inakuwa imepumzika mpaka utakapofika kwenye eneo ambalo lina mawasiliano. Lakini pia ombi lingine ni kwenye barabara kuu. Tumepata barabara kuu ya Mpanda Tabora ambayo ni imekamilika kwa kiwango cha lami na utaipita utaiona. Nimeona ratiba yako unaelekea Tabora, utaiona vizuri. Ni barabara nzuri sana ambayo Mheshimiwa Rais alitoa fedha na sasa imekamilika na imetuunganisha na mji mkuu wa serikali kwa maana ya Dodoma. Tuna shida ya mawasiliano huko njiani, na sasa hivi kwa sababu ya fursa za kiuchumi kufunguka, wasafirishaji pamoja na wananchi na wafanyabiashara wameomba kwamba mabasi yasafiri muda wote, yani kwa maana usiku na mchana. Tatizo ambalo mojawapo ambalo lilisababisha safari hizo zisifanyike ni masuala ya kiusalama. Mikoa minne tuliwekwa kwenye mabano baada ya mabasi kuruhusiwa kusafiri: Katavi, Rukwa, Kigoma na Kagera. Lakini sasa Katavi tumeona hali ya usalama imeendelea kuimarika, hatuna tena yale matukio mabaya mabaya ya uvamizi barabarani. Kwa hiyo wadau wetu hawa kwa maana wananchi wameomba magari yasafiri usiku kucha ili wafike waendelee na shughuli, na sisi tunalifanyia kazi hilo. Lakini sasa kuna maeneo ambayo hayana mawasiliano hapo katikati. Ukitokea Tabora kule, baada ya kufika sehemu inaitwa Ipole kuja huku mpaka ufike Inyonga, kuna pori zito sana hapo katikati, mawasiliano hakuna. Lakini tena ukitoka Inyonga kama unakuja huku mpaka ufike karibia kabisa na Mpanda Nsimbo, hapo ndo unakuta mawasiliano. Kwa hiyo hili nalo ni eneo ambalo tunaomba pia Mheshimiwa Waziri mlichukue kwa ajili ya kulifanyia kazi, tupate mawasiliano hapo katikati, ili basi in case of chochote hapo katikati tuweze kutoa msaada wa haraka kwa watu wetu. Lakini kwa kweli hali ya usalama imeendelea kuimarika na tunaamini huko tulikoomba, kwa maana Wizara ya Mambo ya Ndani, tunaamini wataruhusu mabasi ya abiria kuweza kusafiri mpaka usiku.
Nikishuka sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkoa wa Mpanda tuna jumla ya miradi au ujenzi wa minara 37 na minara hiyo minara 30 imekwisha kamilika na inafanya kazi, na ikiwa ni watoa huduma mbalimbali wametusaidia. TTCL na miradi mingi katika hii wilaya ya Mlele, lakini pia na makampuni ya simu tunao Vodacom pia wana minara, Miki wana minara, Halotel pia. Wote watoa huduma tunawashukuru sana kwa sababu wao ndio wanaweza kutufikisha hapa tulipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, namna ambavyo tunafanya kazi serikali kupitia mfuko wa mawasiliano tunatoa ruzuku kwa ajili ya makampuni ya simu kujenga mawasiliano. Na tunapozungumza sasa hivi kwa mkoa wa Katavi peke yake ruzuku ambayo imetolewa na serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ni fedha za Kitanzania bilioni 6. Bilioni 6 imeweza kutumika kujenga minara hiyo ambayo nimetaja, minara 37 ambayo 30 imekamilika Na mingine miradi mitano, miradi saba bado inaendelea.
Pokea maombi ya usalama barabarani kutoka hapa kwenda Tabora na kadhalika. Hili tutalifanyia kazi. Mfuko wa mawasiliano na TCRA wamesikia, tutaona namna ambavyo tutasaidia.